I see a spirit of death kwa udada. Death.
Break it in the name of Jesus.
Lakini death yenyewe ni ya kunywa sumu.
Jesus.
Na kuna kitu kinamdisappoint ambacho kikimdisappoint hicho is better kwake, is better afe.
Cancel it.
And that spirit is coming.
Hiyo roho inakuja.
Nani amejiua kwako?
Hapana, ila ni mzazi mwenzangu, mjomba wake aliwahi kujinyonga.
Eh. Aliwahi mzazi mwenzako, mjomba wake aliwahi kujinyonga.
Kujinyonga. Mjomba wake.
You see it? Now the spirit is following.
Sasa hiyo roho inafuatilia.
Naiona roho ya kifo kwa Zilpa. Zilpa, is that your name?
Yeah, Zilpa.
Zilpa, okay. I see this spirit.
Ninaona hiyo roho ya mauti kwa Zilpa.
Lakini ndio maana nimeuliza nani amejiua kwenu, kwa sababu naona si roho inatokea kwake, imefollow. Kuna mtu alishawahi kufa, then I see this spirit again. But I see you alone.
Ninaona uko peke yako.
Alone.
Peke yako.
Kabisa, totally you are alone.
Yani completely uko peke yako.
Kwenye nyumba.
In a house.
Nikiangalia nyumba, I see three rooms in this house.
When I look at this house, Ninaona vyumba vitatu ndani ya nyumba.
Unakaa wapi?
Kijitonyama.
Kijitonyama. Kijitonyama. Una vyumba vingapi?
Vitatu.
Three. Thank you.
Blessed be Jesus.
You are alone. You are alone in this house.
Uko peke yako.
Unaishi na nani?
Peke yangu.
Nimefungua mlango, nimeingia ndani kwako.
Abigeti papa.
Naona viti lakini kama these chairs, eh?
Yeah.
You see these chairs? I see these chairs kwenye sebule yake with a small carpet.
Yes.
Amen. With a small carpet. Na mbele navuka viti naona kuna eneo anapikia once in a while. Not often, but once in a while. Amen. Then anageuka, anafungua mlango, anaingia ndani. Anapofungua mlango kuingia ndani, I see she's going to die in that room. Na ni mara yake ya kwanza anakuja hapa, sijawahi kufika kwake and I don't know her. A small carpet. Navuka, alafu naona eneo ambalo ukitaka kupika you use it. Eh?
Zoom in it, Daddy.
Getting what I'm speaking.
Yes, we are.
Okay, I see this place.
Ninaona hili eneo.
Can I prophesy? I see this place.
Ninaona hili eneo.
If you need to cook, you don't use it often.
Ukitaka kupika, Hauitumii mara kwa mara.
But what you need,
Lakini unapotaka kupika,
ukitaka you do it there. Lakini utumie hilo eneo mara zote, mara zote, mara zote. Eh? Okay. Ninafika hapa naona ili eneo ambalo anapikia akihitaji kutumia this place. Lakini si kana kwamba full time anapikia eneo hili. Are you understanding me?
Yes.
She is totally discouraged.
Amekata tamaa kabisa.
Totally discouraged.
Yaani kabisa.
Unaelewa? Akifika hapa kwenye kupika anapata mawazo, I better die.
Akifika kwenye hilo eneo, She gets a thoughts like, bora nife.
Hapa. Look now what happened.
Angalia sasa kinachotokea.
Naona anageuka, anageuka, anafungua mlango.
I see her turning And she opens the door.
Eh? Kuna mlango? Kuna nini huko ndani?
Chumbani.
Chumbani kwako. You see that?
Her bedroom.
Anageuka, anafungua mlango, anaingia huko. Then kila kitu kinafanyika huko ndani. Watu watatafuta siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, lakini anajiumiza akiwa ndani ya hicho chumba. Roho Mtakatifu ananiambia hivi, I have to go in that house now.
Yes.
I need to cancel that spirit in that house now.
In the name of Jesus. Cancel it, Papa.
If I don't do it, okay, nikwambie ni kitu gani kitakachomaliza huyo.
In the name of Jesus. Tell us, Daddy.
You are in a relationship.
Uko kwenye mahusiano.
Eh? Mahusiano ambayo uko nayo unatamani kwamba iwe mwisho. You don't want, hutaki kwamba yaharibike tena haya. No, I don't want it. You wish kwamba I have to be in this relationship now, let it be mine. Do you understand? But the man will discourage you.
Mwanaume atakukatisha tamaa.
And this thing is going to happen very soon.
Atakuvunja miguu. Na itatokea muda si mrefu sana.
And why? It's because of the sister.
Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya dada yako.
Unamfahamu dada yake mama?
Dada yake na mama.
Are you okay?
Niko sawa.
Mko naye sawa? Huyo dada? Thank you. It's because of the sister.
Prophesy.
It is because of the sister.
Navigator.
Amen. Na kikishakuwa kimetokea, she'll be totally discouraged. Kwamba I better die.
Yeah.
Now the devil will attack her. Are you getting me?
Yes, we are, Daddy.
Amen. Chief, stand up. Take your protocol team in the car and we go now. Take anointing oil and anointing water. We need to go to cancel that spirit right now.
In the name of Jesus.
Right now.
Tumefika maeneo ya Kijitonyama kwa dada Zilpa ambaye ni dada ambaye aliyetolewa unabii pale kanisani. Tumeandamana na baadhi ya viongozi wa Jehovah Mercy Ministry. Hebu karibu ndani tuone, je, kilichosemwa kule kanisani ni sahihi au sio sahihi? Ungana nasi kwa ajili ya kwenda kufanya ukombozi mahali hapa. God bless you. You're so much welcome. Wakati anatoa prophecy alisema kwamba ameingia alafu akafungua mlango. Mlango wenyewe tunauona ndio huo hapa. Amefungua mlango alafu akaingia. Alipoingia alikutana na viti ambavyo viko kanisani, design ya viti ambavyo viko kanisani. Vya kanisani ni rangi ya majivu, lakini hivi hapa tunaona ni rangi ya kahawia, lakini ni the same design na vile ambavyo viko kanisani kwetu. Lakini pia akasema ameona carpet dogo ambayo ndo hii hapa tunayoiona. God is so great. Mungu wetu ni mwaminifu sana, hasemi uongo. Tumethibitisha wenyewe kwamba kuna carpet ndogo. Lakini pia akasema kwamba huyu dada kuna sehemu ambako huwa anapikia, sio mara kwa mara, lakini ni anapojisikia kupika. Eneo lenyewe tunaliona ndo hili hapa. Lakini pia akasema kwamba akigeuka anafungua mlango, na nahisi mlango wenyewe ndo ule pale ambao ni mlango wa chumbani kwa huyo binti. Kumkaribisha baba yetu ambaye ni Nabii Richard Godwin aweze kufanya yale ambayo Mungu amekusudia aweze kuyafanya katika nyumba hii. Glory to Jesus. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
This is what I saw in the realm of the spirit.
Amen.
Amen. I saw a very small carpet. As you see, the carpet is this.
Yes.
And also I saw this couch. You see?
Wow. Yeah.
Even the material, the same like ours.
Yeah.
Mm.
Then I see this place. You see?
Mm.
Amen. Then I say, then she turned back. Amen.
Yeah.
Anafungua mlango.
Mm.
Amen.
Yeah.
Na hicho ni chumba cha nani? Akasema chumba cha kwake.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
So we need to cancel the spirit of death in this house.
Yes.
Mimi sijui hii nyumba, lakini nimeiona hii nyumba kwenye ulimwengu wa roho. Mungu amenionyesha nyumba hii, na kama hivi nimefika mahali hapa nakuta nyumba is the same kama ambavyo nimeiona. Amen.
Amen.
Yeah. So tunahitaji kuomba mahali hapa kiasi kwamba shetani kama atakuja kumwataki kwenye nyumba hii, hapa pasiwe mahali pake.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Lakini pia ashukuriwe Mungu ambaye anaweza akatuonyesha vitu kwa dhahiri.
Yeah.
Amen.
Mm.
Kwa sababu sio rahisi kuweza kuona couch kama hii ukiwa kanisani, kuona a small carpet hii hapa ukiwa kanisani, lakini pia na mahali anapika once in a while, sio kana kwamba unapika mara zote hapa,
Yeah.
Hapana.
unapika ukijisikia.
Mara nyingi weekend.
Mara nyingi weekend unapika weekend.
Weekend.
Sasa mara nyingi anapika weekend, na nimeona kwamba anakuja hapa anapika, alafu roho inamwataki akiwa hapa, alafu Mungu akaniambia anageuka. Mnakumbuka nisema hivi?
Yeah.
Anageuka nyuma, anafungua nini?
Mlango.
Mlango. Amen.
Yeah.
Okay. Thank you. Kwa nafikiri kwa wale ambao wana sijui nitumie lugha gani, lakini kwa wale ambao wanadhani Mungu haongei, Mungu anaongea.
Yeah, that's true.
Amen. Mungu anaongea na Mungu yupo. Na dada yangu anaweza kawa haoni kama ana hiyo spirit of death kwenye nyumba hii, Lakini Mungu aliconfirm hali hii kwa kuonyesha ramani ya nyumba. Kwa kinachotakiwa kufanya is to pray and to break the spirit of death in this house. Hallelujah. Niliagiza anointing water na anointing oil. Njoo ukae, njoo ukae. Na nyumba yako ina vyumba vingapi? Jumla vyumba vingapi?
Vitatu.
Na Mungu alinionyesha vyumba vitatu. Amen.
Yes.
Yeah. Sasa nahitaji kuweka anointing mlangoni, hilo eneo ambalo Mungu ameonyesha mlangoni hapa, lakini pia na kumfanyia deliverance yeye mwenyewe.
Amen.
Apostle, do it. Tapaka tu kwenye mlango pale chini. No death in the name of Jesus. Hapo hakuna roho ya mauti katika jina la Yesu. Weka na hapo. Na unaishi na nani hapa ndani?
Mwenyewe.
Alone. And I saw you alone. And you're living alone. Oh Jesus. Acha tumhudumie. Roho Mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kuanzia sasa kila roho ya mauti inayonyemelea nyumba hii, in the name of Jesus Christ, na kuamuru pepo ondoka, roho ya mauti ondoka, roho ya mauti ondoka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Achia fire in the mighty name of Jesus.
Fire in the name of Jesus Christ, fire in the name of Jesus Christ.
Fire in the mighty name of Jesus.
Ninakuamuru achia leo, achia maisha yake, achia uhai wake, achia uhai wake.
Katika jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia uhai wake. Achia uhai wake.
Wewe ni adui, wewe ni adui.
Achia uhai wake. Achia uhai wake.
Moto kwa jina la Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Ninamwomba Roho Mtakatifu achilie uzima mpya, achilie uzima mpya, achilie uzima mpya. Kila laana mahali hapa, kila laana mahali hapa, kwa damu ya Yesu, kila laana mahali hapa kwenye nyumba hii, hakutakuwa na laana, hakutakuwa na roho ya mauti, in the mighty name of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Anointing water, anointing oil. Fungua, fungua, fungua. Roho Mtakatifu, ninamfungua mtoto wako. Neno lako linasema katika kitabu cha Marko mlango wa 6, Mungu unasema ya kwamba wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta wagonjwa wote na wakapata afya.
Yes.
Mungu, ninaweka anointing oil kwenye utosi wa mtoto wako huyu, in the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Hakutakuwa na nguvu ya giza tena kwenye maisha yake, wala roho ya mauti kumnyemelea, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu, ninaamuru na kwenye chumba hii kuanzia sasa, ninafunga kila malango ya giza katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu kalinde chumba hiki kuanzia sasa. Ninakemea kila roho ya mauti kwenye nyumba hii. Ninakemea kila roho ya mauti kwenye nyumba hii. Kuanzia sasa hakutakuwa na mauti kwenye nyumba hii, anasema Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya utukufu wa jina lako. I declare and decree the house is delivered in Jesus' mighty name.
Yes. Amen.
For everybody who is watching, this is Prophet Richard from Jehovah Mercy Ministry, Tanzania. May God bless you so much in Jesus' mighty name. Amen. Thank you. May God bless you. Amen.